Habari rafiki yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, jirani yangu, na wewe msikilizaji wangu wa channel yako pendwa ya Kalonga TV. Leo bwana, nataka kufafanua jambo sababu nimekuwa nimeulizwa na watu wengi sana kuhusiana na dawa hii ya Femicare. Kuna mtu ameniuliza swali, hivi Femicare inatibu UTI kwa wanaume? Jibu hapa ni dogo tu ambalo watu wengi mnapaswa kulielewa. Lengo la Femicare ni kutibu via vya uzazi vya mwanamke ambao vimeshambuliwa aidha kwa bakteria au fungus, ambavyo vina kazi ya kwenda kusafisha uke na kufanya uke wa mwanamke kuweza kuwa safi, kwa maana ya kuepukana na haya maambukizi ya bakteria pamoja na hawa wadudu wengine. Lakini mwanaume hana uwezo wa kutumia Femicare kwa sababu jinsi ilivyotengenezwa, imetengenezwa kwa ajili ya kumsaidia mwanamke zaidi. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnauliza swali kwamba kwa nini mwanaume hapaswi kutumia Femicare, ni kwa sababu dawa yenyewe ilivyotengenezwa imetengenezwa kwa matumizi sahihi ya mwanamke. Ikumbuke mwanamke ni kiumbe ambacho anachelewa kutambua maambukizi yoyote ambayo ameyapata kwenye via vya uzazi wa uke, tofauti na mwanaume. Kwa hiyo wanaume wengi wamekuwa wajanja, wakihisi kuna tofauti kwenye umbile lake, wao wakimbilia hospitali haraka ili kupata matibabu. Sasa wanawake wengi wanachelewa kuja kujigundua, na wanakuja kujigundua tayari maambukizi ya haya bakteria yameshaenea kila kona ya ukuta wa uke. Hivyo nitoe wito, wanaume hawapaswi kutumia Femicare, bali wenyewe wana dawa zao nyingine ambazo nisingependa kuzitaja kwa sasa, ila kama mtazihitaji unaweza kuwasiliana nami na au la, unaweza kufuatilia video zangu nyingine ambazo nimeshakwisha kuzitoa kwa matibabu ya wanaume zaidi kwenye upande wa UTI au tezi dume. Hivyo wale waliouliza swali kwamba kwa nini je, mwanaume anaruhusiwa kutumia Femicare? Jibu ni hapana, haruhusiwi kutumia Femicare, ila kuna dawa zake nyingine anapaswa kuzitumia. Femicare imetengenezwa kwa ajili ya wanawake tu. Nafikiri nimejibu. Asanteni.